Labda nikuulize swali. Utamwabudu Mungu katika viwango vingine sana. Mwaka 97, 99 mimi nilikutana na Yesu. Yesu alinitafuta. Alinitafuta kwa lengo la kufanya kazi hii ninayoifanya leo. Haleluya. Unafikiri mwaka 99 hawakuwepo Wakristo? Walikuwepo. Kwa nini Mungu alinitafuta vilabuni? Jibu lake ni dogo sana. Inawezekana wako walioitwa kabla yangu, walizila kuifanya kazi ya Mungu, walikuwa bize kuifanya kazi ya Mungu kama wewe ulivyo bize. Mungu alivyowatazama akaona kabisa, kwa sababu wamezila kuifanya kazi ya Mungu, acha nimtafute Daudi kutoka kwenye vilabu. Nataka nikuongeze kitu kingine kigumu kidogo. Sorry for that. Kwa nini mwanamume anatoka kwenye ndoa na anamwacha mke nyumbani, anakwenda kwa mwanamke mwingine nje? Si mnaelewa ninachosema? Si mnaelewa? Yamkini ni kwa sababu ya mwanamke aliyeko ndani kushindwa kufanya majukumu. Kama Mungu amekuita kwenye huduma ya maombezi na akakuita akamimina karama ya maombezi ndani yako, haleluya, shetani akamtafuta mtu mwingine akaja kukukwaza, ukazila kufanya maombezi eti tu kwa sababu Rebosai kakutukana. Mungu atakwenda kumtafuta mlevi ili aje kusimama kwenye nafasi ya maombezi. Kwa nini atamtafuta? Ni kwa sababu wewe uliyeitwa umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Ulale na njaa, uwe una sketi moja, uwe una shati moja, uwe una kiatu kimoja, wala havihusiani na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe hauna kipato kama watu wengine wanavyosema, haleluya, wala haihusiani na kumwabudu Mungu. Kipato ni kipato na huduma ni huduma. Aliyeweka hiyo karama ndani yako ni Mungu. Nisikilize. Unasikia neno? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, alafu kuna mtu saa hii yuko anaomba kile cha kwako anakitamani kiwe chake. Na wakati mwingine Mungu anakuangalia namna ambavyo umekizoea hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na yuko mtu mwingine amemwambia Mungu, ninafunga na kuomba kwa ajili ya karama alionayo Eva. Wako watu usifikiri wananitukana, wanaingia kwenye maombi kutaka karama na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yao. Kama nisipokisimamia, Mungu anaweza akakichukua akampelekea mtu mwingine. Na ndio maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakifanya nini? Akakifanya nini? Imeandikwa hapa kama akakichukua. Sikiliza. Nyang'anya. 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 Heshima. Nyang'anya.
Wako watu wananyang'anya vipawa. Sema amen. Wako watu wanaweza wakanyang'anya kipawa chako. Kiko kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna watu wanakitamani kuliko unavyofikiria. Kuna watu wanakitamani kuliko unavyofikiria. Sio kila mtu anabandika mikono kwa wagonjwa na wagonjwa wanapata afya. Haiwezekani. Haleluya. Na ndio maana unakuta mtu wa maabara na daktari, daktari anaisoma dawa na nesi naye anaisoma dawa. Anayekuja kupima ugonjwa ni watu wa maabara, si ndio? Maana anampelekea daktari. Yesu anazungumzia habari ya kuyafanya mapenzi ya baba yake. Kanisa leo halitaki kuyafanya mapenzi ya baba, halitaki. Wako watu wanang'ang'ana kutaka hicho ulichopewa. Wako watu wanakitamani alichopewa Nabii Mpanji. Wako lazima Nabii Mpanji vizuri. Wewe hujaona kwenye serikali ya yoyote duniani, ukipewa kuwa waziri, ukifanya mchezo, wako wabunge wengine wanataka waziri, si ndio maana? Si ndio? Umefanya mchezo sana rohoni. Umefanya mchezo sana rohoni mama yangu. Umefanya mchezo sana rohoni dada yangu. Umefanya mchezo sana rohoni wa kuigiza. Ndio maana unasikia alikuwa na kipawa, leo hana. Wako watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya hicho ulicho nacho. Kama usipokubali kuwa nacho makini hicho ulichokuwa nacho, wako watu Mungu atakwenda kumpa mtu mwingine. Ndio maana nakwambia shika sana ulicho nacho. Tunakwenda kwa Bwana. Watu wengi wanafanya mzaha kwa Mungu. Wamefanya nyumba ya Mungu ni kama nyumba ya majungu.